Jahazi TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV Online katika kipindi chako pendwa cha Jahazi Dini Show, kipindi ambacho kinarushwa na Jahazi TV kila siku ya Jumamosi baada ya sala ya alasiri. Hivyo mpenzi mtazamaji, kama kawaida tunaye mgeni wetu hapa Ustadh, ambaye leo ametuandalia mada ambayo bila shaka inafungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo naomba nimwachie aweze kutueleza labda ni mada gani leo ametuandalia, ili katika muda wetu huu tuweze kwenda naye na kujipatia mafunzo kutokana na mada hii. Karibu mtazamaji wetu, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abubakar Khamis Bakari, ni mkazi wa Mwachalale Mbaleni. Asante sana ndugu mtangazaji, lakini yote kwa yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi alladhi kataba alaina siyam wa faradha alaina jamia al-arkani al-islam wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili wawe wacha Mungu. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV pamoja na ndugu mtangazaji,
Naam.
tukikumbuka leo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Tayib.
na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa tunapitia mengi mbalimbali,
Tayib.
lakini tukumbuke mwezi huu asili yake inatoka katika Qur'an, pale Mwenyezi Mungu alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga.
Naam. Tayib. Naam, naam.
Kabla ya kufaradhishwa kwetu kufunga, ulikuwepo mwezi unaitwa Ramadhani bila shaka,
Naam. Tayib. Tayib.
na ulikuwa unaitwa hivyo hivyo Ramadhani, hata hii funga yenyewe ilikuwa haijafaradhishwa.
Naam.
Lakini sasa pindi Allah alipoona mwenyewe kuna hitaji kuwafaradhishia waja wangu funga, ndo akaiteremsha hii aya kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Naam. Naam. Tattaqun. Tayib.
Lengo la kufaradhishiwa kufunga ni nini?
Naam.
Na ndio ambayo ndio mada yetu.
Tayib.
Lengo la kufaradhishwa hii kufunga, tunatakiwa baada ya kutoka katika hii funga tuwe wacha Mungu.
Naam. Tayib.
Sasa sisi tuje tuiangalie hii la'allakum tattaqun katika hichi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tujenge swali kupitia maneno haya la'allakum tattaqun.
Tayib. Naam.
Vipi tutaupata ucha Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hii ndiyo mada ambayo tunaileta kwa mfumo wa swali.
Tayib. Tayib. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV, nadhani umemsikia ustadh kutoka maeneo ya Mwachi Alale Mbaleni, Ustadh Abubakar ametuwasilishia ile mada ambayo tutakwenda kuizungumza leo, mada ambayo atatuwasilishia Ni kwa namna gani au ni vipi tutaupata uchamungu ndani ya mwezi wa Ramadhan, kama alivyoanza kwa kutusomea aya kwa kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwetu funga kama vile ambavyo amefaradhishiwa waliokuwa kabla yetu, ili tupate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo kaa tayari, kaa kwa umakini uweze kuangalia mimi na wewe ni vipi tutaupata uchamungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayeb ustadh.
Asante sana ndugu mtangazaji, tunaendelea na mada yetu ya vipi tutaupata uchamungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Napenda kusema ama hupendelea kusema,
Tayeb.
mtu anapoajiriwa kazi lazima baadaye atarajie malipo.
Naam. Malipo sahihi.
Lakini sisi katika mwezi huu, kabla ya kutarajia malipo, kwanza tunatarajia natija ya hiyo kazi,
Naam. Ndiyo. Tayeb.
then ndo tutatarajia malipo.
Malipo. Sawa sawa. Naam.
Lakini kwanza tunatarajia natija ya hii kazi.
Naam.
Natija ya kazi yetu ni huu uchamungu ambao ndio tunatarajiwa baada ya kukamilisha huu mwezi wetu tuwe tumetoka nao katika mwezi wetu. Kwanza nini uchamungu?
Naam.
Tunaposema uchamungu linatokana na neno takwa. Ili takwa linatokana na neno wikaya katika lugha ya Kiarabu.
Naam.
Tukilitafsiri neno wikaya kwa lugha ya Kiswahili tunakuja kupata ni ngao.
Tayeb.
Sasa je, tulichukua hili neno ngao katika kulitolea definition,
Naam.
tunakuja kupata kwamba ni kujidhibiti pamoja na kuwa macho katika kuyaendea yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaharamisha.
Naam.
Yani tukisema ngao, maana yake vipi tunachukua ngao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Maana yake tunajidhibiti katika kuendea yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaharamisha, iwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Tayeb.
Tunavyotakiwa wanadamu hasa Waislamu muda wote tuwe katika hili neno wikaya.
Naam. Naam.
Maana yake muda wote sisi tuwe katika ucha Mungu, tuwe tunamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na tukiangalia neno lolo katika sehemu yoyote ambapo lipo hili neno ya ayyuhalladhina amanu, lipo hili neno ucha Mungu, basi mwishowe kinachotarajiwa ni kufaulu.
Naam. Sahihi.
Manake vipi tulijituma katika kuutafuta huu ucha Mungu?
Naam.
Vipi tulijituma katika kujishughulisha na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Wataala. Tayeb.
Sasa ndo tuangalie katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kabla hajenda mbali, tuanze kuiangalia aya yenyewe inavyosema.
Naam.
Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Tattaqun. Tayeb.
Bimaana ya ayyuhalladhina amanu kutiba ay furidha alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Furidha alaykumus siyam, limefaradhiwa kwenu nyinyi jambo la kufunga. Tukisema tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hichi kitu funga kimefaradhiwa kwetu sisi. Na tuangalie nyuma neno ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akalitanguliza, enyi ambao mmeamini.
Naam.
Kama kutiba alal ladhina min qablikum, bimaana minal umami.
Tayeb.
Kwa hiyo tunapata kabla ya kufaradhishiwa sisi hii funga kwamba tunapata kuna nyumati zilizopita kabla yetu zilifaradhishiwa hii funga.
Naam.
Kwa hiyo sio peke yetu ambao tumefaradhishiwa hii funga, au sio peke yetu ambao ndo tunaanza kufunga, la, kuna wenzetu ambao walitutangulia kabla yetu sisi umati Muhammad washafunga huko kabla yetu.
Naam. Naam.
La'allakum tattakun, hii ndo natija na ndio mada yetu iko hapa, kwamba ili mpate kuwa wacha Mungu.
Vipi tutakuwa wacha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam.
La'allakum tattaqun, yani almaasi fa innahu yaksuru shahwata allati hiya mabda'uha.
Naam.
Hapa tunachotakiwa kuwa wacha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukumbuke kabla ya kuingia mwezi huu kuna miezi 11 ambayo tushaikata katika masiku ya kula mchana.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Sasa tunaingia katika mwezi huu, katika miezi 11 ambayo tulipita, kuna mambo mbalimbali ambayo tuliyafanya.
Naam.
Katika mambo hayo yamo ambayo tulimridhisha Allah na yamo ambayo hatukumridhisha Allah.
Tayeb.
Sasa tukiangalia katika upande wale ambayo hatukumridhisha Allah, tutakuta ni kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yalitupunguzia ile thamani ya sisi kwa wacha Mungu. Manake tunaweza tukaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine wacha Mungu ucha Mungu tukawa tunao, lakini sasa kwa kiasi fulani kutokana na miezi hii 12 iliyopita nyuma imetusababishia huu ucha Mungu wetu kufanya nini? Kutoweka.
Tayeb.
Sasa mwezi huu tuliokuwa nao tunakuja kuuhuisha.
Tayeb.
Sasa katika kuuhuisha huko, na vile vile kabla ya kuzungumzia huku kuhuisha, kwa kiasi kikubwa inawezekana kuwa miezi 12 hii tulitoka watupu, hatuna lolote. Sasa katika huu mwezi ambao tumefaradhishiwa kufunga, hili lengo tunahitajika tulitafute kwenye mwezi huu. Sasa je, tunalitafutaje?
Naam.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, ay al-anbiya'u wal umam min ladun Adam, watashbihi fi asli siyam wa qila fil adadi wal waqti.
Mm.
Hapa kama ilivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yetu, maana yake wanakusudiwa nyumati zilizopita kabla yetu katika vizazi vya Adam, wakiwemo mitume. Lakini pia Allah kuja kuizungumzia hii aya anafananisha kwamba asli ya saumu haikuanza kwenye umati huu, asli ya saumu imeanza katika nyumati zilizopita.
Tayeb.
Sasa hii la'allakum tattakun, la'allakum tattakun, hapa tunachotakiwa ni kwamba yani la'allakum tattakun bi an taj'alu bainakum wa baina adhab Allahi wikaya, kwamba tunatakiwa tuweke baina yetu sisi wafungaji na baina ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ngao.
Naam. Naam.
Tuweke nini? Ngao.
Tayeb.
Ngao. Kwa nini tuweke ngao? Anasema wikaya bil amali saliha wa min a'dhamiha siyam. Hii ngao tunatakiwa tuiweke kwa kutenda matendo mema. Tushapita katika miezi 12, huenda tumetenda matendo mema, lakini pengine matendo hayo mema tuliyoyatenda yakawa hata hayana hata ile thamani. Kwa hiyo leo cha Mungu tukawa hatukupata. Lakini hemu tuangalie katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, uwezekano wa kuupata huu cha Mungu upo?
Naam. Tayeb.
Asilimia kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasema kwamba uwezekano wa kuupata ucha Mungu upo. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu kwanza yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya miezi 12 kwa kiasi kikubwa kwenye mwezi huu tunajizuia nayo.
Tayeb.
Kwa kiasi kikubwa kwenye mwezi huu tunajizuia nayo, ikiwemo kula ovyo, kufanya mambo ya kipuzi ovyo.
Tayeb. Tayeb.
Sijui tunaelewana eh?
Naam.
Sasa kulingana na kujizuia huku tunakuja automatically kwamba ile ngao tulioambiwa la'allakum tattakun ndio ambayo tunaisogelea kidogo kidogo kutokana na huku kujizuia na mambo mbalimbali.
Naam. Tayeb.
Manake hatuwezi kupata ucha Mungu, lazima kwanza kuna mambo lazima tujizuie. Miezi 12 iliyopita tushafanya mambo tofauti. Sasa tunakuja kwenye mwezi huu. Sasa huu mwezi unakuwa ni kama gereji ya miezi 12 iliyopita.
Naam.
Maana yake tunachukulia miezi 12 iliyopita, Sisi tumechafua vitabu vyetu, tumechafua nafsi zetu. Sasa tunakuja katika mwezi huu kwa ajili ya kusafisha. Kwa hiyo inakuwa kama ni gereji ya kusafisha miezi yetu. Vipi sasa tushasafisha miezi yetu, tushasafisha nyoyo zetu, vipi sasa tunaingia kwenye huu ucha Mungu?
Naam.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna mambo mbalimbali ambayo kwenye miezi iliyopita hayapatikani mambo haya isipokuwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Ndiyo. Tayib.
Ufahamu wetu wingi unatuambia kwamba tutakavyojikurubisha kwa Allah katika kuzitafuta hizi ibada ambazo ni mahsus katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, bila shaka percentage yetu ya uchamungu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala itaongezeka.
Naam. Tayib.
Manake mwanzo tunaweza kawa kwamba uchamungu tulikuwa nao, lakini percentage yetu ikawa ndogo. Sasa je, sisi tuchukulie tu hatuna kabisa? Je, percentage yetu ya huu uchamungu tunaianzisha vipi katika kuupata huu uchamungu?
Naam.
Tunakuja kukuta kwamba lazima tujikurubishe kwa Allah kutokana na yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya miezi 12 iliyopita. Kwa hiyo kama tulikuwa tukifanya maasi, lazima tuyaache maasi yale, ili katika mwezi huu tuje tusafishe, tuje turekebishe, tuje tuzibe pale ambapo tulibovua katika miezi tukufu ya Ramadhani. Miongoni mwa mambo ambayo yamo katika mwezi mtukufu huu, katika miezi ambayo yalikuwa hayamo, tunaangalia sana katika mwezi wa tarawehe,
Sala tarawih.
swala ya tarawehe.
Tayib.
Swala hii miezi iliyopita ilikuwa haimo.
Naam.
Sasa tufikirie ni kwa namna gani swala hii inakuwemo ndani ya Ramadhani kama siku utafuta ucha Mungu. Kwa hiyo lazima jitihada zote hizi tunazifanya, tunaswali tarawehe, sunna mbalimbali, pengine katika mwezi mtukufu alikuwa hata katika miezi ambayo hata tulikuwa hatushughuliki sana hizi sunna, lakini ndo tunashughulika kama hivyo tarawehe kwa ajili ya kutafuta huu ucha Mungu ambao tumeambiwa. Kwa hiyo ili tuufikie ucha Mungu ni lazima tuje katika vile vitu ambavyo vinaweza vikatufanya tukaufikia huu ucha Mungu. Miongoni mwa vitu hivyo ni kujikurubisha kwa Allah kwa ibada mbalimbali. Mfano wa ibada hizo ni hizi swala za tarawehe.
Tayib. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV Online, nadhani sasa kutokana na maelezo ambayo ustadhi ameyatoa, huku zikiwa pointi zake zimejificha ndani yake, nadhani utakuwa umeanza kupata picha na umeanza kupata highlight. Ni mambo matatu makubwa mpaka sasa hizi ameyazungumza kwamba haya yatatupeleka kwenye uchamungu. Jambo la kwanza alilolizungumza, amesema kwamba tunapaswa kubadilisha mwenendo wetu kutokana na yale ambayo tuliyafanya katika miezi 11, basi tufanye mwezi huu kama ndiyo raba ya kwenda kufutia yale mabaya ambayo tuliyatenda. Lakini pili, amezungumza kwamba tunapaswa kudumisha yale mazuri ambayo tuliyafanya katika miezi iliyopita na kuyaboresha zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili tuweze kufikia pale ambapo tunapahitaji. Lakini tatu, pia ustadhi ameeleza kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan yako mambo ambayo yanapatikana, lakini mambo hayo hayapatikani katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhan. Kwa hivyo tukifanya himma kujishajiisha katika mambo hayo, mfano katika swala ya tarawih, basi hapa tutakuwa tayari tunakwenda wenyewe taratibu kuzipeleka nafsi zetu katika mafanikio. Kwa hivyo endelea kuwa nasi katika Jahazi TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kila pale ambapo tutakuwa tunaweka taarifa zetu hapa Jahazi TV. Kabla hatujaendelea na mada yetu, naomba kwanza nimuulize ustadhi. Alizungumza kwamba kuna kitu alizungumza kwamba tunashusha kwa miezi tangu ilipo Ramadhani iliyopita tuliishi miezi 11 mpaka leo tumeingia katika mwezi tena wa Ramadhani. Hapa katikati tulifanya matendo ambayo tulimchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo ambayo yalishusha hadhi ya uchamungu wetu. Kwa hiyo ningemuomba kwanza ustadhi, kabla ya kuendelea, labda angetutajia japo matendo mawili matatu hivi ambayo kwa matendo hayo tumekuwa tunashusha hadhi na thamani ya uchamungu wetu, ili mimi na wewe mtazamaji wangu wa Jahazi TV tuweze kujiepusha na mambo haya, huku tukiwapa wasia na watu wengine kwamba waweze kujiepusha na haya baada ya kumaliza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ustadhi, labda ungetueleza japo mambo mawili matatu, ili mpenzi mtazamaji wangu pamoja na mimi mwenyewe tuweze kujilinda na kujikinga na mambo haya.
Mambo ambayo katika miezi iliyopita tulikuwa tunayafanya pengine yanatushushia hadhi.
Naam.
Turudi kwanza kwenye makosa madogo madogo, makosa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yanakuwa yanafutwa baada ya muda kwa kupita kipindi fulani fulani.
Tayeb. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tunafanya makosa mengi madogo madogo.
Tayeb.
Tunawezekana haya makosa madogo madogo sisi tunayachukulia kufanya kwetu kikawaida. Pengine mtu hafanyi yale makosa makubwa ambayo yametangazwa kwenye Qur'ani katika aya mbalimbali, anafanya haya madogo madogo.
Naam. Tayeb.
Miongoni mwa makosa madogo madogo kama pengine kuviendea vitu vya lahu.
Naam.
Inawezekana mtu kajibidiisha haswa katika ibada za Mwenyezi Mungu, lakini ndo tunajua kama binadamu tunaambiwa mwanadamu siku zote kaumbwa na mapungufu. Kwa hiyo haiwezekani kwamba yale mapungufu yetu kwamba ndo muda wote mwanadamu afanye mambo asikosee.
Naam.
La, kuna mambo lazima atayakosea.
Ndiyo.
Mfano kama miezi
Naam.
iliyopita kuna makosa mengi ambayo tulikuwa tunayafanya tukilinganisha na mwezi huu.
Ndiyo.
Tuseme pengine kama mwezi iliyopita tulikuwa tuna mambo yale pengine mtu ya kucheza pengine
Ndiyo.
kamari, pengine mara kwa mara, pengine mwingine kabeti, mwingine kenda kwenye karata, mwingine kenda kwenye bao. Lakini tukiangalia mfumo uliokuwepo katika mwezi huu tunakuta haya mambo hata kama yapo basi yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Kwa nini miezi iliyopita haya mambo yawe yamezidi yakesha mwezi huu yawe yamepungua, kama hatuendi katika kutafuta uchamungu?
Tayeb.
Kwa hiyo tunaona kuwa kupungua kwa mambo haya yanatujenga sisi katika kujitahsus katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho tukifanya hizi ibada zake ndio katika njia ambazo zitatuvuta katika kumhofia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Ndiyo. Naam. Tayeb.
Maana yake tukumhofia yeye moja kwa moja tunaingia katika lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kalikusudia, kwamba nimekufaradhishieni kufunga ili mpate kuwa wacha Mungu baada ya hiyo funga.
Naam. Wacha Mungu.
Kwa hiyo mambo kama haya, kamari, sijui kucheza bao, sijui nini, tunakuwa tunayaacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama hatuyaachi basi kwa kiasi kikubwa sana tunakuwa tunayapunguza, na mbadala wake tunakwenda katika mambo mema kama kuzidisha kusoma Qur'ani, sawa eh?
Tayeb. Naam. Tayeb.
Na kwenye kuzidisha kusoma Qur'ani hapa watu wanakuwa wanashindana sana kwenye mwezi huu.
Tayeb.
Hatukukuta haya mashindano katika miezi iliyopita. Sasa lakini kwa nini mashindano haya tunakuja kuyakuta katika mwezi huu kwenye huu? Mwingine utamsikia ebane, mpaka sasa hivi juzuu kadhaa nishazipata. Mwingine ebane, nafukuzana na mtu fulani. Haya mambo katika miezi iliyopita hayakuwepo. Sasa katika mwezi huu, kutokana na lengo kuwa ni kuutafuta uchamungu, sasa ndo mtu anajiragibisha na mambo kama haya katika kuutafuta huu uchamungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo namna ya kuupata uchamungu ni kujiragibisha na mambo ambayo tunaona directly hayatukiyafanya, tunaenda kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaenda kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayamridhishi katika miezi iliyopita. Kwa hiyo kuacha makosa madogo madogo ni katika mambo ambayo yanatufanya sisi lile lengo la kufikia uchamungu tuwe tunaliendea kidogo kidogo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiacha hayo makosa madogo madogo, kuna makosa makubwa makubwa sasa yenyewe.
Naam.
Mfano, pengine mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu alikuwa pengine anasengenya ovyo, pengine alikuwa yani yeye yale makosa makubwa makubwa, zinaa, makosa mengine hayo ya kudhulumu mali za watu, alikuwa anayafanya makosa kama haya.
Naam.
Lakini mtu kama huyu ikishaingia Ramadhani, automatic tunakuja kumkuta anayapunguza ama anayakatisha kabisa makosa kama haya kuyafanya. Maana yake anayakatisha kabisa makosa kama haya kuyafanya. Kwa nini anayakatisha? Wengi wetu tunafikiri kuwa anakatisha kwamba funga yake ipate kusihi, isije ikarejeshwa.
Ndio.
Maana yake hii kufikiria kwa funga yangu mimi ipate kusihi, ndo katika namna ambazo tunatafuta katika kuuendea huo uchamungu ambao tumeambiwa tuupate. Kwa hiyo tunarejea pale pale, ni kwamba kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale mambo ambayo miezi 12 tulikuwa tukiyatenda, hasa tukajitahasus katika mwezi huu katika ibada za kujiweka karibu na Mola wetu, ndo tunakuta kwamba katika kufanya hivi ule uchamungu tunayekuta kwamba tunauendea kidogo kidogo.
Naam.
Kwa hiyo katika mambo ambayo yanaweza yakatufikisha kwenye uchamungu ni hii kuacha yale mambo ambayo hayastahili, ambayo pengine kwa njia moja au nyingine miezi iliyopita tulikuwa tukiyafanya sana, lakini mwezi huu ama tumeyapunguza ama hatuyafanyi kabisa. Kwa hiyo tukiwa mwezi huu tumeyapunguza ama hatuyafanyi kabisa, maana yake ndio tunakuta kuwa kuna tofauti kubwa ya namna ambavyo tulivyokuwa tunamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi iliyopita na katika mwezi huu. Kwa hiyo tunakuta kiwango cha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kuyaacha yale mambo ambayo tuliyakuwa tunayafanya miezi 12, mwezi huu tukayapunguza ama tusiyafanye kabisa, tunakuta kwamba moja kwa moja tunaingia katika ile part ya kunyang'anyia kwamba sasa tunakwenda kuutafuta uchamungu.
Tayeb. Asante, asante ustadhi. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV, nadhani unaendelea kujivunia ni namna gani hasa tunakwenda kuupata uchamungu. Ametueleza hapo ustadhi kwamba kuyawacha makosa madogo madogo, lakini pia kuyaepuka yale makosa makubwa, na vile vile kujibidiisha na kujiraghibisha katika mambo ambayo yatakuwa yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote anatueleza ni njia ambazo zinakwenda kutufundisha kutafuta uchamungu, na haya mengi tumeyashuhudia kama anavyoeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Sasa kabla sijamuuliza maswali yangu mawili matatu hapa ustazi, tukafunga kipindi chetu, labda nimpe nafasi kama labda ana chochote kwanza cha ziada ili aweze kukieleza, ili na mimi nipate kumuuliza maswali yangu mawili matatu tupate kufikia.
Cha ziada ni kugongelea kwanza katika hii mada yetu.
Tayeb.
Sasa hapa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunautafuta huo uchamungu, na kwa kiasi fulani tumeonekana kuwa kwa kiasi fulani tunajaribu katika kuuendea huo uchamungu.
Naam. Naam. Kuombea uchamungu. Tayeb.
Sasa vipi, sifa gani ambazo zitatujulisha kuwa sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunautafuta uchamungu, ama sisi kabla haujamalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa mtu anajihisi kuwa sasa nimeupata huo uchamungu? Na je, zikimdhihirikia sifa hizi na kabla ya kumuondokea sifa hizi, kabla ya kumaliza Ramadhani, afanye nini ili sifa hizi zisimuondokee?
Naam, naam. Naam, tayeb.
Tunakuta kwamba tunakwenda moja kwa moja katika kuziangalia sifa hizo za wachamungu wenyewe, sifa za wachamungu wenyewe, ili tujijue kama katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kweli lile lengo la kutafuta uchamungu tumelifikia.
Tayeb. Imefikia. Naam.
Tunakwenda katika sifa za wachamungu wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala Amezitaja katika aya 5 sifa hizi katika Suratul Baqara, ambapo kaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Naam. Naam. Naam.
Hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, lakini pia ni mwongozo kwa wacha Mungu.
Tayib. Tayib.
Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye aya hii tunapata, ili wewe ujijue kwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu cha Mungu wangu ambao nimekuja kuutafuta umeleta athari.
Naam.
Kwa hiyo tunapata kwanza Qur'ani ambayo ndo Mwenyezi Mungu kaiteremsha yeye mwenyewe, uwe ndo mwongozo wako.
Naam. Tayib.
Sio unasema mimi nimekuja kuutafuta ucha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ukawa una mwongozo mwingine ambao sio Qur'an.
Sio Qur'an.
Kwa hiyo kwanza tunapata Qur'ani ndiyo uwe mwongozo wetu katika kuutafuta huu ucha Mungu.
Tayib. Tayib.
Sasa sifa zinafuata. Allah anasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wacha Mungu miongoni mwa sifa zao ni wale ambao wanayaamini mambo ya ghaibu.
Tayib.
Sasa je, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kujibidiisha kuyaacha mambo mbalimbali tuliokuwa tukiyafanya katika na tukatafuta mambo mbalimbali ambayo yatajikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tunatakiwa tujiulize, maana yake tusije tukawa tunafanya mambo hali ya kuwa haya mambo hayana natija yoyote.
Naam.
Hapa tumeambiwa alladhina yu'minuna bilghaibi, wewe ambao unautafuta ucha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, kwanza haya mambo, si hizi sifa za ucha Mungu, mambo ya ghaibu ambazo ndio unatarajiwa baada ya kutafuta kwako ucha Mungu uwe umezipata sifa hizi. Je, we mambo haya ya ghaibu unayachukuliaje?
Naam.
Maana yake mambo ya ghaibu yapo mengi.
Tayib. Tayib.
Katika mambo ya ghaibu ambayo shehe kayataja, anasema alladhina yusaddiquna bilghaibi bima ghaba anhum min alba'thi waljannati wan nari wa yuqimuna as-salah.
Naam. Tayib.
Maana yake wanayasadikisha mambo yale ambayo hayaonekani kwa macho, yakiwemo kufufuliwa, yakiwemo pepo, moto. Sasa haya ni katika mambo ambayo yatatuthibitishia kwa juhudi zetu za kutafuta ucha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa zimefikia sehemu fulani,
Naam. Tayib.
zimefikia sehemu fulani, ama kuwa zile juhudi zetu zimeleta motisha fulani kwamba sasa tunaelekea katika kutafuta huu ucha Mungu.
Naam.
Kwa hiyo lazima yale mambo ambayo hayaonekani yaghibu, Allah katufisha, lazima mtu ambaye baada ya kutafuta ucha Mungu wake kwamba haya mambo lazima awe anayakini nayo kuwa yapo.
Naam.
Maana yake akisha kuwa na yakini nayo kuwa yapo, ndio atakuta kwa zile sifa za ucha Mungu moja kwa moja kuwa kaziingia kidogo kidogo, kazipata kidogo kidogo. Lakini wayukimuna salata, kabla ya Ramadhani kuna baadhi miongoni mwetu pengine hata hiyo swala tulikuwa hatuisimamishi kabisa, lakini baada ya kuingia Ramadhani swala ikawa tunaisimamisha khamsu salawati, tena kwa jamaa tukawa tunaisimamisha, hali ya kuwa miezi iliyopita tulikuwa hatuna hichi kitu.
Naam.
Kwa hiyo wayukimuna swalata, na wanasimamisha swala katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekuta kwamba watu mbalimbali tumekuwa tukiifanya hii ibada ya swala, tumekuwa tukiisimamisha hii ibada ya swala, bimaana yukimuna salati au yatuna biha bihuquqiha, wanaileta hiyo swala kwa uhakika wake, namna ilivyofaradhishwa, namna inavyotakiwa kusimamishwa.
Tayib. Tayib.
Hawa wacha Mungu wanakuwa wanaileta hii swala kwa mujibu wa vile ambavyo inahitajika kuletwa.
Tayib.
Sasa tumetoka namna ya kuutafuta, tushautafuta huo ucha Mungu. Sasa je, tujijue kuwa tumeupata huu ucha Mungu? Ndio sifa hizi ambazo tunazieleza lazima mtu awe nazo, kwamba la kwanza aamini ghaibu.
Naam. Sawa.
La kwanza kule tumepita, ili uwe mcha Mungu, Qur'ani ndiyo mwongozo wako.
Naam.
La pili uamini ghaibu. Jambo la tatu tunakuta kwamba wewe hili jambo la swala liwe lisikupite, uwe unalisimamisha kama ilivyopaswa kulisimamisha. Lakini pia wa mimma razaqnahum yunfiqun, bimaana wa mimma atainahum yunfiqun fi taati llahi, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika huu mwezi mtukufu, ili tujijue kwa jitihada zetu za kuutafuta uchamungu zimefanikiwa, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala katuruzuku mambo mbalimbali.
Tayeb. Naam. Naam.
Sasa ili tujijue kwa jitihada zetu za kuutafuta uchamungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zimefanikiwa, haya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katupa kwa njia moja au nyingine, manake lazima tuwe tunayatekeleza.
Naam. Tayeb, nikukatisha hapo ustadhi, nikuulize tu swali moja la mwisho kwa kufungia, ila mada hii ya sifa za wacha Mungu insha Allah tunaweza kuiandalia kipindi chingine tukaja tukaihudhurisha.
Naam. Naam.
Labda nitake kujua una wito gani kwa jamii ya leo, kama ulivyosema kwamba wengi katika wanajamii tumejivua na baadhi ya matendo mabaya ambayo tulikuwa tukiyatenda, lakini tumejileta katika yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Sasa wito wako kwa ujumla ni nini baada ya kuisha Ramadhani kwa vijana wenzangu? Labda unatupa maoni gani baada ya kumalizika mwezi huu mtukufu?
Wito wangu ni kwamba kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kataka tukipate kwetu sisi tukifanikishe. Maana yake isije ikawa kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tumejipinda sana katika kuutafuta huu uchamungu kwa kufanya mambo mbalimbali yanayomridhisha Allah, akesha baada ya kumaliza hii Ramadhani tukarejea kule kule tulikotoka katika miezi 12.
Naam. Tayeb.
Sasa hii itakuwa inavunja kile ambacho tumekivuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tayeb.
Kwa hiyo hapa vijana wenzangu ama jamii nzima kwa ujumla, hili jambo la kuutafuta uchamungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tuwe tunalidumisha hata katika miezi mingine ambayo siyo ya Ramadhani.
Tayeb.
Manake hapa tumesema ni gereji ambapo ndo tunajitahidi katika kuutafuta.
Naam.
Sasa tukishatoka katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, tulikuwa tunatakiwa hili jambo la kuutafuta uchamungu tuwe tushalikamilisha na uchamungu tuwe tushaupata. Sasa je, tushaupata huu uchamungu? Manake hata kama miezi hii iliyobakia tusirudi kule nyuma tena tulikotoka, lazima tufanikishe katika kuutafuta huu uchamungu. Lazima tufanikishe ile certificate ya kwamba uchamungu tuliupata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi yale matendo yetu yaoneshe kwamba lile lengo lililokusudiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe tumelipata na tuwe tunalidumisha katika miezi mengine.
Tayeb, asante, asante ustadh. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV, nadhani umenufaika vya kutosha kuhusiana na mada yetu ambayo ustadh kutoka maeneo ya Mwachalale Mbaleni amekuja kutuwasilishia leo, wito ambao ametupa sisi vijana na vijana wenzangu mtazamaji na vijana wote, ni kwamba kile ambacho tunajifunza katika uchamungu katika mwezi huu mtukufu, basi tuweze kudumu nacho katika miezi inayofuata, ili na sisi turudi kwa Allah hali ya kuwa ameturidhia. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV, ikiwa bado hujasubscribe ili kuwa ni mmoja katika mwanafamilia wetu, basi tunakuomba fanya hivyo ili na wewe uweze kujipatia mengi mazuri ambayo yatakuwa yanawekwa hapa Jahazi TV. Hadi kufikia hapa leo katika kipindi chako pendwa cha Jahazi Dini Show, hatuna la ziada. Shukrani za dhati kabisa ziende kwako mpenzi mtazamaji ambaye umekaa na kutuangalia katika kipindi chetu hichi, lakini pia shukrani za dhati zimwendee ustadhi ambaye ametoka mbali mpaka kufika hapa katika studio zetu za Jahazi TV kwa ajili ya kuja kutuwasilishia kile ambacho ametuandalia. Lakini pia tunamshukuru kamerameni wetu, naye tunamuomba Mwenyezi Mungu amlipe yaliyokuwa mazuri. Sote kwa pamoja, Mungu akitupa uhai, tuonane tena Jumamosi ijayo katika kipindi chingine. Kumbuka, kukatika kwako leo sio mwisho wa uhunzi. Kwa mengi mengine na mazuri zaidi, Tuonane tena siku ya Jumamosi inayokuja, Allah akitupa uhai. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jahazi TV.